Rais wenu Dr. John Pombe Magufuli ametenga hizo fedha bilioni 669 kukamilisha mradi huu. Nimesikia kilio cha kwamba mradi unaenda polepole. Nikiri kwamba upande wa serikali tunazo sheria za kuleta mitambo hii kutoka nje kwa ajili ya kuja kujenga. Sheria zile ndio zilikwamisha. Lakini tulipojua kwamba sheria hizi zinakwamisha, tumeshafanya marekebisho, vifaa vyote vimekamilika na vitakuja wakati wowote hapa, wataunganisha hapo, wataanza kupuliza maji yaende huko. Mheshimiwa Magembe amesema tuanze na vijiji 9. Mimi nasema Mheshimiwa Waziri wa Maji, maji haya kabla hayajatoka huko mjini huko yatoke kwanza kwenye vijiji 9 vya eneo la Nyumba ya Mungu. Kama mradi unatoka hapa, haingii akilini uanze kunywewa na watu wa mbali kabla nyie mlioko hapa jirani. Kwa hiyo mainjinia mnanisikia popote mlipo, katika jitihada zenu eneo hili liharakishwe, mtakapopeleka maji ya poepoe yapoe kwanza huku huku ili yaende kwenye vijiji hivyo 9. Baada ya hapo sasa ndio muunganishe yaende sasa huko mjini, yaende Same mpaka Korogwe. Lakini nataka niwaambie mradi huu hautachelewa kwenda kupeleka maji mpaka Korogwe, kwa sababu hatua tumefikia sasa ni mzuri. Maeneo haya yote ujenzi umekamilika kwa 90%. Tulikuwa tunasubiri hivyo vifaa tu vya kuja kuunganisha hivi vichukue maji huku kupeleka upande wa pili. Na kama nilivyosema, serikali imeshaondoa kipengele kilichokuwa kinakwaza. Sasa maji wataenda kuchukua wakati wote. Wiki ijayo kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano mitambo itaingia hapa na wataalamu wako tayari waunganishe, tuanze kupeleka maji. Sisi tutaanza kunywa hapa kama nilivyoelekeza, basi maji yaanze kutoka huku, wananchi waanze kufurahi. Mradi huu kwa ukubwa wake wa bilioni zote 669, mradi huu utamwaga maji wilaya hii ya Mwanga, wilaya ya Same, na kwa kuwa maji bado yapo na kwa kuwa kule mbele kunahitaji maji, tukawapelekea majirani zetu wa Korogwe. Mombo yote itakuwa na maji ya kutosha na vijiji vyote mpaka Mombo, mpaka Korogwe mjini vitapata maji. Bado tuna maji ya kutosha. Tunafikiria sisi tuyapeleke wapi? Sisi tuwapeleke mpaka Segera, sisi tupeleke Handeni au tupeleke Muheza. Maji yapo. Wilaya tatu hizi, Mwanga, Same na Korogwe, zinahitaji lita milioni 78. Lakini mtambo huu utakuwa unakusanya maji lita milioni 103. Tuna lita milioni 30 plus ziada yapo tu. Hakukatiki maji hapa. Watu wataoga asubuhi, mchana, usiku wa manane. Utakuwa unatembea, unaangalia miguu ina vumbi, unarudi kuja kuoga. Unatembea kidogo, unatoka jasho kidogo, unarudi kuja kuoga. Basi ili mradi maji yapo tu. Na mradi huu tutaundia mamlaka yake. Hatutaunganisha na mamlaka nyingine. Kutakuwa na mainjinia wote watakuja kukaa hapa hapa. Maji yanaharibika mahali panatengenezwa hapo hapo. Hakutakuwa na kuchelewa katika kuunganisha mahali ambako pameharibika kwenye mradi huu. Dr. Magufuli oye!